Ile walikuwa wanaenda, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni mgonjwa siku nyingi na hakupata tiba, na aliteseka sana yule mtu, na ugonjwa ambaye alikuwa nao ni ugonjwa wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na waliposoma kile kibao, kwa sababu maelezo ya mtu yule na tatizo lake na ugonjwa wake ilikuwa imenakiliwa vizuri, wakasimama njiani wasome. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasoma wakaona ya kwamba imeandikwa kwa kile kibao ya kwamba huyu mtu ili ya kwamba aweze kupona ugonjwa wake anahitaji vitu vitatu. Jina la Bwana lisifiwe. Ili ya kwamba huyu mtu apone anahitaji maziwa glasi moja, anahitaji yai moja na anahitaji sausage, ili ya kwamba ugonjwa wake uweze kupona. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo hawa wadugu waliposoma wakatazamana, wakaulizana, ndugu, neno linatufundisha tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Na tusaidiane. Kwa hivyo tutafanya nini ili huyo mtu aweze kupona? Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe akasema, ndugu zangu, mimi niko tayari kukamuliwa ili huyo mtu apone. Bwana Yesu asifiwe. Naye kuku akasema, nami niko tayari kutaga ili huyo mtu ale yai apone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika kwa nguruwe, ndugu nguruwe akawaambia ndugu zake ya kwamba wewe ng'ombe, ndugu yangu, una bahati kubwa kwa sababu utakamuliwa na uende zako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ndugu kuku utataga yai alafu uende zako nyumbani, una bahati. Lakini mimi inanilazimu nife ili ya kwamba huyu mtu aishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikamlazimu huyu nguruwe afe ili ya kwamba sausage ipatikane, huyu mtu ale, maisha yake iwe mazuri. Jina la Bwana lisifiwe. Mpendwa, asubuhi ya leo nataka kusema nini? Wewe na mimi ndio tulikuwa wagonjwa, ugonjwa wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali tungepata tiba. Tiba yetu ilipatikana kwa Mwokozi Bwana wetu. Jina la Bwana lisifiwe. Yeye ndiye alikuja ulimwenguni, na aliposoma vibao katika maisha yetu akakuta ya kwamba tumelemewa na dhambi, akasema ya kwamba mimi niko tayari kujitoa uhai wangu nife ili huyu mwanadamu aishi. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tunajifunza kupitia upendo ambayo Kristo alitupenda nao. Jina la Bwana lisifiwe. Pendwa, umependwa na Bwana asubuhi ya leo. Kuna mwimbaji mmoja wa Kikwetu wa Kikuyu aliimba akasema, hata mama yangu angeshindwa, hangekubali kujitoa uhai wake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu zangu, hata marafiki, hakuna angeliweza kukubali kutoa mwili wake, kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Kwa hivyo Mwokozi peke yake ndiye alijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoendelea kujifundisha, kumbuka ya kwamba wewe umependwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna tofauti mbili. Kuna tofauti ya kutoa na kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kutoa na kutoa. Kuna tofauti ya kupeana na kujipeana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa, mtu anatoa vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Kupeana, mtu anapeana vitu ambavyo ni uweza wake. Lakini hali ya kujitoa na kujitoa ni tofauti. Inalazimu ujitoe mwili wako mwenyewe. Jina la Bwana lisifiwe. Katika kazi ya Bwana tunastahili kutoa na kujitoa katika jina la Yesu. Tunaenda kuangalia vipengele kadha wa kadha katika maandiko, katika Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura yake ya 4:16. I mean First John, sorry, First John, Yohana wa kwanza 4:16. Kipengele cha kwanza kinasema love. Tuangalie characteristics of love, yaani vipengele, tunaangalia vipengele kuhusu upendo, na ya kwanza inasema upendo una msukumo. Bwana Yesu asifiwe. The love of God drives. Katika kitabu cha First John 4 verse 16 nasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeamini, tumesoma kwamba Mungu ni upendo, na Biblia inasema ya kwamba basi tukiamini hivyo, basi tutakuwa ndani yake naye huyo Mungu atakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni upendo, basi wakati ambapo tutamwamini yeye na akaingia ndani yetu, tutakuwa na upendo automatically. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu akiwa ndani yetu tutakuwa na msukumo, Bwana Yesu asifiwe, ya kupenda kila mtu. Nakuta ya kwamba kama una Mungu, hata kama upende mtu, unakuta kuna msukumo fulani inakulazimu umpende tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni adui yako, unakuta ya kwamba badala umfanyie mabaya, unakuta ya kwamba unambariki kwa sababu kuna pendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe, linalo kukusukuma kufanya mazuri. Jina la Bwana lisifiwe. Ukikuta kwamba kuna mahali ambapo haujapokelewa ama unachukiwa ama unafukuzwa ama unasukumwa, yani unatenda mema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikukosea, badala ya kulipiza kisasi, unakuta ya kwamba unamfanyia mazuri. Ni msukumo wa Mungu na kusukuma kufanya hivyo, kwa sababu si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kawaida ya kwamba ubariki adui yako? Si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu ni upendo na yuko ndani yako, anakusukuma kwa upendo wake, unakuta unampenda tu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo Mungu ni upendo, na basi upendo wake Mungu ukiwa ndani yetu utakuwa na msukumo katika maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Utakuta ya kwamba tunatenda mema tu, na unaambia mtu ya kwamba nasikia kukupenda hivyo tu bure. Yaani huwezi kumpenda mtu bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upendo wa Mungu inakubidi, kwa sababu si wewe unataka, lakini kuna msukumo unakusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tu vile gari, unakuta ya kwamba gari wakati ina driver inaendeshwa kulingana na vile driver mwenyewe anataka. Bwana Yesu asifiwe. Dereva akitaka iende right, iende left, gari haiwezi kwenda right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kinaendesha, kuna kitu ambacho kinaielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo wa Mungu ukiwa ndani yetu utakuwa kama driver. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasikia kukaidi, unasikia msukumo na unafanya yaliyo ni mapenzi ya Bwana, kwa sababu upendo wa Mungu uko ndani yako. Hallelujah.
Amen.
Point number 2. Point number 2 inasema love gives, ama upendo hupeana. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Kisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 mstari wa 16 ni neno tunalifahamu vizuri. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Jina la Bwana lisifiwe. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii ni Mungu aliupenda ulimwengu, kwa sababu yeye ndiye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Akatangulia kupenda ulimwengu hata kabla ulimwengu hujampenda, hata kabla ulimwengu haujamjua, Mungu akaupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya hiyo, baada ya kupenda akatoa mwanawe wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo hupeana. Jina la Bwana lisifiwe. Ni gumu sana ukute mahali kuna upendo ukose kupeana. Huo si upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maisha yetu, mimi nakumbuka wakati ambao nilikuwa nachumbia mke wangu, nilikuwa na upendo mwingi. Kwa hivyo ikawa inalazimu nitoe, nipeane. Bwana Yesu asifiwe. Kute ya kwamba ninarudi mfukoni namnunulia kakitu kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo unakulazimu kupeana. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo hata kwa Mungu, kama unampenda Mungu lazima utampatia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utatoa kile ambacho unastahili, unaona ya kwamba kitampendeza Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo kuna upendo lazima kuna kutoa mahali pale, kwa sababu Mungu alipotupenda alitoa mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu nilikuwa najiuliza, kwani Mungu alikuwa amekosa vitu vingine vya kutoa? Na Biblia inasema ya kwamba vitu vyote ulimwenguni ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona akatoa mwanawe? Haleluya. Tunakuja kwa hiyo point, the other point. Kwa hivyo pendwa, kama tunampenda Mungu tutatoa mali zetu kwake, tutatoa miili yetu kwake, tutatoa maisha yetu kwake. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba jiekeeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo mwivi hawezi akavunja na akaiba, na mahali hakuna kutu na nondo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mkijiwekea hazina zenu huko chini duniani, huko wevi wanaweza wakavunja na wakaiba, huko kuna kutu wanaoharibu, kuna nondo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema jiekeeni hazina mbinguni. Kwa hivyo nikuseme ya kwamba Mungu hakuwa anataka mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema hapo chini ya kwamba kwa sababu mahali hazina ya mtu ipo, hapo na moyo wake uko hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akaangalia akasema, kwa vile ninampenda huyu mwanadamu, nitaweza kumshika moyo wake jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaangalia akaona ya kwamba mtu moyo wake, mahali moyo wa mwanadamu uko, hapo ndio hazina yake huwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli, kwa sababu kila mmoja wetu ambaye amefungua account anajua account yake ameifungua wapi, na anajua ni kiwango gani ameweka pale. Kwa hivyo moyo wake wote uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema, ili ya kwamba niweze kushika moyo wa mwanadamu, afadhali nishike mali yake mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali mali na hazina ya mwanadamu ilipo, hapo na moyo wake uko hapo. Akasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Ili ya kwamba mkiweka mbinguni, mioyo yetu itahama duniani, itakuwa kule mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo watu wana mistake neno la Bwana, wanasema hawa Watumishi wanataka mali zetu. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mali yetu. Mungu hataki mali zetu. Mungu anataka ni mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali hazina zetu zipo, mali zetu ziko pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambao tutampatia Bwana, basi mioyo yetu ataweza kuishika na tutaweza kumpenda na zaidi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Point number 3 ilikuwa ya kwamba love not only gives but it gives the best. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hiyo verse hapo B, part B inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alitoa mwanawe pekee, hakuwa na mwingine Mungu, alikuwa na huyo mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo akampeana, kwa sababu upendo hupeana. Na basi upendo haupeani tu kupeana, lakini unapeana the best. Jina la Bwana lisifiwe. Na ni hapo nilikuwa nauliza, kwani Mungu hakuwa na kitu kingine cha kupeana? Alikuwa navyo. Fedha na dhahabu, Biblia inasema ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona fedha na dhahabu hazitoshi, lakini nitapeana mwanangu wa kipekee kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Love gives the best. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama tunampenda Mungu, are we giving the best for him? Bwana Yesu asifiwe. Je, kile ambacho tunapeana basi it is our best kwake? Siku moja mama mmoja kule bara, huwa kuna matoleo aina nyingi. Town hakuna matoleo aina nyingi sana, kwa sababu kule ni wakulima wa shamba, mifugo. Sasa kuna wakati ambao wanatangaziwa Jumapili ijayo ni Jumapili ya kutoa malimbuko, mazao ya mashamba, mazao ya wanyama walete madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuta wengine wanaleta mayai, wanaleta kuku, wanaleta maziwa, maharagwe, aina zote, na hayo yote ni matoleo. Jinsi ambavyo mtu anampenda Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zilipoletwa hapa mbele zote zikapangwa laini, kukawa na kuku wameletwa na kile, na mtu unajua mtu akitoa akileta kitu, unajua kitu fulani ni mtu fulani ameleta, maana anakuona umebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa zikiwa hapa mbele, ibada ikiendelea, maana zilikuwa zinaletwa mbele zinakaa hapo, ibada inaendelea. Ile kuku ambayo ilikuwa imeletwa pale ikawa na ugonjwa fulani. Unajua kuna ugonjwa unafanya kuku asinzie. Ile kuku iko madhabahuni inasinzia, inasinzia, inagonga chini na kichwa. Na ni matoleo imeletwa kanisani, madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa mwenye ameleta ile kuku, unajua mnaleta hivi, najulikana ni mama fulani ametoa ile. Sasa maswali, unajua sisi ni wanadamu. Si kwani amekosa kuku mwingine wa kuleta? Analeta kuku wa kusinzia kanisa. Sasa hata anatoa akili za watu katika ibada, yule kuku wanamwangalia vile anavyofunga macho na kugonga chini. Je, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ndio best yake. Yawezekana pengine, sijui, yawezekana pengine aliona huyu anaweza akafa kabla sijatoka kwa ibada, acha nimchukue huyu nimpeleke. Lakini je, itakubalika kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Pengine alikuwa na wazuri, majogoo wakubwa, lakini akaona huyu kwa sababu anasinzia, acha nimuondoe nimpeleke kwa Bwana. Kama vile tunavyofanya pia, Bwana atusaidie sana siku ya leo, kwamba tukituma watoto mahamri, unaleta asubuhi vichenji wameleta, sema ya kwamba hivi ndio tunapeleka kwa Bwana. Hivyo hivyo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Because if we really love our God, we should give him the best that we can katika maisha yetu. Maana yeye alipeana the best katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Just imagine ingekuwa namna gani katika dunia hii kama Kristo hangekuja kukomboa ulimwengu. Je, tungekuwa vile tulivyo siku ya leo? Je, tungelikuwa vipi? So wakati mwingine huwa na tafakari, ninashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tungeliangamia kitambo, pengine hatungekuwa hai, lakini kwa upendo wa Mungu kutoa his best katika maisha yetu, ndiposa tuko vile tulivyo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wetu tulikuwa wabaya sana, tukawa na historia mbaya. Kama si upendo wa Bwana, wengine tungezikwa kitambo sana, lakini kwa upendo wake na kupeana the best katika ulimwengu, maisha yetu ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tunaweza kumuguza Bwana na matoleo yetu? Haleluya.
Amen.
Kumbuka Kaini na Abeli walipopeleka matoleo yao mbele za Bwana, kuna ya mmoja ambayo ilikubalika na ya mwingine ikakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmoja alipeana the best, lakini mwingine alienda akaangalia. Unajua Kaini alikuwa ni mkulima. Kwa hivyo kama ni viazi ikikatwa na jembe anaweka kando, hiyo ni ya Mungu. Kama ni mahindi imekuwa vibaya, anasema hiyo ni ya Mungu. Kwa hivyo akaleta vitu, matoleo dhaifu mbele za Bwana, na Mungu akamkatalia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abeli, maandiko inasema akawa amepeleka vinono, kondoo wanono, yani vitu vizuri kwa Bwana, zikakubalika. Jina la Bwana lisifiwe. Let us give the best to our God, kwa sababu yeye alitupenda mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another point, love does not have condition. Upendo hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hauna mipaka. Yaani ya kwamba useme mimi nitapenda fulani, nitamchukia fulani, nitamfanyia hivi mazuri, huyu mwingine sitamfanyia mazuri sana. Kwa hivyo hautakuwa na hiyo mipaka, kwa sababu na upendo wa Mungu utapenda bila mipaka katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Warumi, the book of Romans, Warumi sura yake ya 12 mstari wa 9 na 10. Warumi 12 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo njema. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Verse 20 and 21, maandiko inasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Jina la Bwana lisifiwe. Upendo usiwe na unafiki. Unajua kuna upendo wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ni upendo wa Judas Iscariot, akawa na upendo wa unafiki. Lakini Kristo alikuwa anajua upendo wake na unafiki, maana alimwambia Judas, fanya kile unachofanya kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa ameenda kuambia wale watu waliokamata Yesu, nitakapoenda, yule nitakaoenda ni mbusu, mjue ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuwa na mbusu Yesu kwa upendo wa moyo wa moyoni, lakini alikuwa na hila, alikuwa na unafiki ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza kuwa na unafiki, yani akitoka kwako anaongea mazuri yako yote, anakusifu, lakini anapoondoka kwako basi unakuta historia, unakuta mambo tofauti. Na shangaa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi upendo na usiwe na unafiki ndani yetu, maandiko inatuambia, lakini tulichukie lililo ovu. Bwana Yesu asifiwe.
Tusishindwe na ubaya, bali tushinde ubaya kwa wema. Na adui wetu akiwa na njaa tumulishe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo shida iko sasa. Unaweza kulisha adui yako akiwa na kiu, mnyweshe, kwa maana ukifanya hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Bwana, haleluya. Hauna mipaka. Hata maadui, najua kwamba kabisa huyu ni adui.
Yes.
Kwako unamwandalia vizuri, anakula anashiba.
Mm.
Huo ndio upendo.
Yes.
Haleluya. Adui, tunalisha maadui kwa sababu ya upendo. Tunawatembelea kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunawafanya vizuri kwa sababu ya upendo. Maana si rahisi, lakini wakati ambapo kuna upendo unafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wakati unapungua ndani yetu, upendo ukipungua ndani yetu, unakuta ya kwamba unazaa vitu vingine, unazaa vitu vingine kama unazaa kama inaitwaje? Unakuta mtu ni mchoyo, kama choyo inapatikana kwa sababu upendo wa Mungu hamna ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta mtu mchoyo kweli na yuko kanisani. Kuna mama mmoja akatembelewa na kijana wa kanisa yao, kukanyesha mvua kubwa. Kijana akiwa njiani akitembea na mvua imepigana, akafikiria akakumbuka, hapa kuna mama mmoja wa kanisani kwetu, siniingie kwake angali jikinge mvua. Bwana Yesu asifiwe. Pendo la unafiki. Akaingia kwa dada wa kanisa yao, akapiga hodi. Haleluya. Yule mama aliposikia hodi, kumbe ndio anaandaa chapati. Najua kitambo chapati ilikuwa sijui ilikuwa vipi. Na chapati ilikuwa inapikwa sana mchana siku hizo, ilikuwa inapikwa usiku. Unajua watu watembei sana usiku. Sasa akawa anaandaa mchana na anaandaa wakati kuna mvua, maana wakati wa mvua pia watu watembei sana, watu wako makwa makwa. Sasa anaandaa akiwa kabisa kabisa anajua hakuna mtu atatembea. Mungu akasababisha yule kijana wa kanisa yao apite hapo na anyeshewe aingie. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia pale, yule mama akachukua chuma na chapati akaweka chini ya meza, chua kabati, akaficha kule ndani. Akasahau harufu bado ina circulate ndani ya nyumba. Akasema karibu. Unafiki, pendo la unafiki liondoke kwetu kwa jina la Yesu. Yule mama, yule kijana akasikia tayari huku kuna mambo ilikuwa inaendelea na sioni, lakini kumbe kabati iko kule na mlango uko hapa. Kwa hivyo anaona mahali ziko, mahali zimetupwa, anaziona. Akamwambia karibu ndugu yangu, karibu. Yule kijana akamwambia mama, hata sitaingia, maana nimeanguka huko kwa matope, nikaanguka kutoka hapa nikasraidi mpaka kwa zile chapati. Upendo wa unafiki. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wakati upendo unapungua ndani yetu, aibu zingine zinaonekana. Sitaingia kwa sababu nimeanguka kwa matope nikasraidi kutoka hapa mpaka kwa zile, kama kwa zile chapati pale chini. Bwana Yesu atusaidie. Je, kuna upendo pale? Bwana Yesu asifiwe. Si tuwe na upendo wa kweli katika jina la Yesu. Kwani angemkaribisha hata mpe angaa moja, kwani ingemgharimu nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi nakumbuka tukiwa wadogo nasi tukiwa tunachunga huko msituni, unajua chapati ilikuwa inaonekana Disemba sana sana, Disemba kwa mwaka aidha mara mbili ama tatu ikienda sana, na ni bahati. Sasa tukiwa tunachunga kule, tukasikia mahali harufu chapati mchana. Tulikuwa Mungu alikuwa ametupea hii neema ya kugeshi. Unafanya hivyo, unaangalia, unasikia, unaangalia upepo unatoka huku, kumaanisha Kama tunasikia kwa hivyo kunapikwa huku, hautaenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko vijana kama wanne tunapangana laini, tunasema wewe ndio utaanza, uende uombe maji ya kunywa. Na si maji. Mmoja anaanza, hodi, nataka unisaidie maji ya kunywa. Haya, mpatie kijana maji ya kunywa, anapewa. Anaona hakuna kitu kinaendelea, mimi sitaki maji, hakuna kitu kinaendelea, anasimama hapo nje. Mwingine anakuja, hodi, na nataka maji ya kunywa. Sasa yule mama ni Mungu ampe hekima, hawa watoto hataki maji, wanataka chapati. Anauliza, mko wangapi huko nje? Waambie waje wote. Napatiwa nusu nusu, tunatosheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumalizia. Pointi nyingine ni ya kwamba in love there is devotion. Katika upendo kuna kujitoa. There is devotion. In Romans chapter 12 verse 1, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe ibada yenye maana sana mbele za Bwana ni kutoa miili yetu iwe dhabihu tena iliyo hai, si dhabihu iliyokufa, kwa sababu kuna dhabihu zingine zimekufa, lakini tukijitoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, hiyo ndiyo ibada yenye maana mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa miili yetu. Najua tumesema ya kwamba kuna kujitoa na kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kama Sunday kukawa na mchango, kuna watu wengine wanaweza kusema ya kwamba sitashinda nikienda kanisani kwa sababu afadhali nitume kenye niko nacho, na ni sawa, ametoa, lakini kuna kujitoa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa ni wewe mwenyewe uende. Kutoa unaweza hata usiende, lakini umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kujitoa na kujitolea, ama kuna kutoa na kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi ya Bwana, kwa mfano tunajenga nyumba kama hii. Mwingine anaweza sema ya kwamba nimeshikana kazini, lakini mtumishi wa Mungu, hii 1000 nimetuma inisimamie, ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza kosa hiyo 1000 aseme, mchungaji, mimi nimekuja mwenyewe, nitashika nyundo na msumari nitagonga. Yeye amekosa kutoa, lakini akajitoa. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Watu wanaojitoa na watu wanaotoa, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Kwa sababu Bwana mwenyewe alijitoa mwenyewe kwa upendo na hiari, akasema nitaenda duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja basi, tunajua yale yote ambayo Kristo alifanyiwa, na huwa nafananisha na harusi ambazo tunazifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta ya kwamba harusi, wakati mtu anaandaa harusi yake, wakati wa kwenda kutoa mahari, Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule jamaa ndio anaonekana, ndio anatambulikana katika ile mboma. Bwana Yesu asifiwe. Akiingia pale unakuta masifa inamiminika pale. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekuja na magari sijui mangapi, alikuwa amekuja na watu wa nguvu, ametoa vitu, ametoa mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sifa nyingi na macho wakati ule ni kwa bwana harusi, kwa sababu anagharimika. Jina la Bwana lisifiwe. Anagharimika. Na nikawa naangalia, naona ya kwamba kwa nini anaangaliwa? Anaangaliwa kama atafeli ama atafaulu. Waone kuaibika kwake. Alikuwa anaonekana hana, lakini kumbe hata. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akaja hivyo hivyo. Lakini siku ya harusi sasa ndiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inafanyika vizuri na inapendeza. Lakini baada ya harusi utasikia wamama pale nje mtaani wakiulizana, umemwona bibi harusi? Sasa swali yangu ni hili, kwani bwana harusi alikuwa wapi hapo? Bibi harusi Bwana harusi sasa wakati wa harusi hatajwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi alikuwa anapendeza, gari la bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kristo hivyo hivyo ndivyo alivyokuja. Alipokuja duniani akateswa. Bwana Yesu asifiwe. Akawekwa juu ya mti, macho yote yake yote yalikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kumbe alikuwa analipa gharama. Jina la Bwana lisifiwe. Kama vile bwana harusi anaenda kwa kina bibi harusi, analipa gharama. Kwingine wanaendanga wanaangaliwa na jicho mbaya, wanasema huku sioni kama nitarudi, lakini hivyo hivyo anagharimika. Jina la Bwana lisifiwe. Kristo akatemewa mate, akaulizwa kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka tukuone. Lakini hangeshuka kwa sababu alikuwa analipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo sifa ziko kwa kanisa la Bwana. Haleluya. Angalia sasa kanisa la Bwana vile lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa macho yote yako kanisani. Ukikuta ya kwamba unasikia huko nje mchungaji fulani sijui alifanya, kwa sababu macho sasa iko juu ya kanisa, kwa sababu kanisa limelipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, situkae katika upendo wa Bwana ambao walitugharimikia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na tupendane sisi wenyewe, na tupendane, tupende na hata maadui wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke mipaka, kwa sababu Bwana hana mipaka katika upendo wake. Tusimame kwa miguu yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Pendo, umelipiwa gharama asubuhi ya leo, ndiposa uko vile ulivyo, ni gharama imelipwa msalabani.